A little while.
Mnaweza mkaketi kwa muda.
I want to greet you
Nataka niwasalimuni
in the precious name of our Lord Jesus Christ.
katika jina la thamani la Bwana wetu Yesu Kristo ni watu.
Amen.
Amina.
And I appreciate God that has given you the strength and the will to be here.
Na ninamshukuru Mungu kwamba amewapeni nguvu na mapenzi ya ninyi kuwa hapa.
So it's a blessing. I feel blessed
Ni baraka na jinsi aliyebarikiwa
to the way you receive the word.
kwa namna ninyi mnavyolipokea neno.
And I feel blessed also by these precious brethren, the way they presented the word.
Nimebarikiwa pia na hawa ndugu wa thamani vile walivyolileta neno.
The Lord has been so gracious.
Mungu amekuwa ni wa rehema, wa neema sana. Amina.
So I asked Niliomba to have only one service.
Niliomba niwe na ibada moja tu.
I said Tanzania is very near.
Nilisema Tanzania ni karibu,
If it's necessary, I can come again.
kama ni muhimu nitakuja tena.
But then Brother Andrew insisted
Ndugu Andrea alisisitiza lazima iwe ni ibada mbili.
it must be two. So this is my last service,
Kwa hiyo hii ni ibada yangu ya mwisho,
and I really appreciate God
na ninamshukuru Mungu sana
for you people, and God bless you so much.
kwa ninyi watu, na Mungu awabariki sana.
Thank you. I've told the ministers here that Uganda is not very far.
Niliwaambia wahudumu hapa kwamba Uganda sio mbali,
They can as well come
hawa pia wanaweza wakaja na wawe baraka kwetu.
and be a blessing to us. Amen.
Amina.
So the Lord is gracious tonight.
Mungu ni wa rehema jioni ya leo.
Just relax in His presence.
Tulia tu katika uwepo wake.
There's nothing much I'm going to say
Hakuna makubwa nitakayosema
that you don't know already.
ambayo hauyajui bado.
I preach from the books you read,
Na hubiri toka kwenye vitabu unavyovisoma, kwenye Biblia unayoisoma.
from the Bible you read. So just relax and see what God has for us tonight.
Hivyo tulia tu na uone kile ambacho Mungu ako nacho kwa ajili yetu leo.
Do you love Him?
Je, mnampenda?
Amen.
Amina.
Let us stand up and get into the scripture reading.
Tusimame na twende kwenye kusoma maandiko.
We shall go to Jeremiah chapter 18,
Tutaenda katika Yeremia sura ya 18
and we shall read from verse 2.
na tutasoma kuanzia mstari wa 2.
But before we do,
Lakini kabla tujafanya hivyo, na tuombe.
let us pray. Precious Heavenly Father, we are thankful people tonight
Baba wa thamani wa mbinguni, sisi ni watu wa shukrani jioni ya leo,
to know that you are with us, Lord,
kujua kwamba wewe uko pamoja nasi Mungu,
purposely to help us walk in the paths that you've ordained for us.
ili kutusaidia, ili tutembee katika njia uliyotukusudia.
I want to thank you for every soul
Nataka nikushukuru kwa kila nafsi
that you have pulled here, Heavenly Father.
ambayo umeivuta kuileta hapa, Baba wa mbinguni.
May you reveal it to us that why are you here?
Hebu katudhihirishie. Nabii wangu alisema, kwa nini tuko hapa?
It's because God has brought you.
Ni kwa sababu Mungu ametuleta.
God has brought us to bless us in this glorious fellowship
Mungu ametuleta sisi ili kutubariki katika ushirika huu mtukufu na kufundishwa kwa neno.
and the teaching of the word. May you move in a special way, Lord.
Ukatembea katika namna maalum Bwana,
And also thank you for the ministers that you've used
na nakushukuru kwa wahudumu uliowatumia na ambao utawatumia.
and you will use. May your grace prevail.
Rehema na neema yako ikadumu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
So while we are standing, I just want to give you this little quote
Tukiwa tumesimama, nataka niwapeni hii nukuu ndogo
from the message Communion.
katika ujumbe wa ushirika na Branham, William Branham mwingine.
A little spot of eternal life down there
Sehemu ndogo ya uzima wa milele chini kule,
from the genes of God.
toka katika serizazi ya Mungu,
The word of God that was placed in there.
neno la Mungu lililowekwa ndani mle.
Each one of you can think of similar things.
Kila mmoja wenu anaweza akawazia mambo yale yale.
Then look up to the trees.
Na tazama miti,
Look at the leaf.
tazama majani.
I seen you fall off last year.
Niliona wakati wa kupukutisha mwaka jana.
Amen.
Amina.
And why are you back there again?
Kwa nini umerudi tena?
Where would you come from?
Umetokea wapi?
What brought you here?
Nini kilichokuleta hapa?
It was the eternal life
Ilikuwa ni uzima wa milele
working in a body.
ukitenda kazi ndani ya mwili.
The leaf would fall
Kama jani likianguka linarudi tena.
and then it's back again. Amen. Aren't you happy tonight
Amina. Je, una furaha jioni ya leo
that there is a little you
kwamba kuna wewe mdogo aliyetokea kwa Mungu
that come from God and is hidden on the inside there?
na amefichwa upande wa ndani nde,
And because of that little you,
na kwa sababu ya yule wewe mdogo ndio sababu uko hapa jioni ya leo.
you're here tonight. Hallelujah.
Haleluya.
Don't look at this, because this is just a vessel.
Usiutazame huu, kwa sababu hivi ni vyombo tu.
That's why I said this is my hand.
Ndio sababu nasema huu ni mkono wangu,
This is why I said these are my eye.
ndio sababu nasema haya ni macho yangu, kwa sababu wa yule ya wa ndani,
Because on the inside is the real me.
yule ndio mimi halisi.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Isn't he wonderful?
Je, yeye sio wa ajabu?
Let us get into the scripture reading here.
Twende kwenye kusoma maandiko hapa.
It says, arise and go down to the potter's house,
Anasema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi,
and there I will cause thee.
na huko nitakusikizisha maneno yangu.
Isn't that wonderful?
Je, hilo sio la ajabu
That God causes us.
kwamba Mungu anatufanya
Ourselves get out of the way.
sisi wenyewe tunatoka njiani,
God causes us.
Mungu anatusababisha sisi.
He says, I'll cause you to hear my words.
Nitawasikizisha maneno yangu.
So he wanted this prophet
Anataka nabii wake,
to see the demonstration of the power of transformation.
anataka aone madhihirisho ya nguvu za kubadilishwa.
So he says, come and I take you out there
Akasema, njoo nitakupeleka nje kule
so that you can have an experience
ili uwe na uzoefu toka kwenye fundisho mpaka kwenye dhihirisho.
from the doctrine to the demonstration. Amen.
Amina.
Then I went down to the potter's house,
Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi,
and behold, he wrought a work on the wheels.
na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu.
Now, this work here was not in the preliminary stages.
Hii kazi hapa haikuwa katika hatua zake za mwanzo,
It was in the finishing stages.
ilikuwa katika hatua za kumalizia.
It was running on the wheels.
Ilikuwa inatembea katika gurudumu,
And the vessel that he made of clay was made in the hands of the potter.
na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi,
So he made it again another vessel,
alikifanyiza tena kuwa chombo kingine,
as it seemed good to the potter to make it.
kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya.
Because this potter, I mean this vessel here, had been, mud in the hands of the maker.
Kwa kuwa hiki chombo hapa kilikuwa ni udongo katika mikono ya muumbaji,
And so he says, well, let me run it back on the wheels.
na akasema vema, hebu nikirudishe tena nikizungushe katika gurudumu.
Then the word of the Lord came to me saying,
Ndipo neno la Bwana likanijia kusema,
O house of Israel, can I not do with you as this potter?
ee nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda?
So God is telling the prophet Jeremiah
Mungu anamwambia nabii Yeremia
that he had the ability to put back Israel on the wheels
kwamba anao uwezo kuwarejesha Waisraeli katika gurudumu
and give them a fine finish,
na kuwafanya kuwatengeneza katika mwisho mzuri
that out of her mad character,
toka kwenye tabia zao za udongo
he could come the vessel of honor
wafanyike vyombo vya heshima
to meet the Lord's purpose.
ili kutimiza kusudi la Bwana.
Sometimes we tend to throw away each other very fast.
Wakati mwingine tunajaribu kutupana moja kwa mwingine kwa haraka sana, lakini Bwana anasema
But the master says, along the journey as we go,
katika safari tunapoendelea
we can get mad, but I, the Lord,
tunaweza tukapata matope, lakini mimi Ninao uwezo
to take the vessel that has been made
kuchukua chombo kilichotengenezwa
along this trip and put it back on the wheels.
kutoka katika safari hii na kukirejesha katika gurudumu tena.
Isn't that wonderful?
Je, hilo si la ajabu?
Amen.
Amina.
Behold, as the clay is in the potter's hand,
Tazama, chombo kipo katika mikono ya mfinyanzi,
so are you in my hand, O house of Israel.
ndivyo ninyi mlivyo mikononi mwangu, e nyumba ya Israeli.
May the Lord add blessing the reading of his word.
Bwana naongeze baraka kwa kusomwa kwa neno lake.
You may be seated.
Mnaweza mkaketi.
So I want to put a tag on you.
Nataka niweke hiyo alama kwako.
Now, the tag I want to put on you this evening
Hii alama nataka niweke juu yako jioni hii
is vessels of honor.
ni vyombo vya heshima.
You see, his Alpha
Unajua yeye ni Alfa na Omega, lakini katikati hapa
and Omega, but in between here, he's saying nothing.
hasemi chochote,
Because he knows between here, there's the ups and the downs.
kwa kuwa anajua katikati hapa kuna ya kupanda na kushuka, kuna ya kupanda na nyakati za kushuka,
There's the ups and the downs. But he keeps watching.
lakini anaendelea kutazama.
And as we're almost getting out of the line,
Na unapotoka mstarini,
he says, stay in line.
anasema baki mstarini.
Hallelujah.
Haleluya!
He puts you back on the potter's wheel.
Anakurudisha katika gurudumu la mfinyanzi.
Oh, hallelujah.
Haleluya!
Praise God. That's what I love about God.
Bwana asifiwe. Hicho ndicho anachompendea Mungu.
You see that a man like a David,
Unaona matope kama Daudi
he was an image of Christ.
alikuwa ni sura ya Kristo,
But that image there was a little David,
lakini ile sura pale ilikuwa ni Daudi mdogo
which was a portion of Christ, and it was put in an earthen vessel.
ambaye ilikuwa ni sehemu ya Kristo na ikawekwa katika chombo, na yeye angeweza kutembea, angeweza kuwa matope, lakini Mungu angemrudisha katika gurudumu la mfinyanzi.
And he could move, he could be mad, but God would put him back on the potter's wheel. Oh, hallelujah.
Haleluya!
There's no reason why we lose our confidence,
Hakuna sababu kwa nini tunapoteza imani yetu,
because we've got a promise that he has got the ability of putting us back on the potter's wheel.
kwa sababu tunayo ahadi kwamba anao uwezo wa kuturudisha katika gurudumu la mfinyanzi tena.
Amen.
Amina.
So grace has lifted you so high this morning that I just want to tag you
Neema imekuinua sana asubuhi hii mpaka nataka nikuweke wewe
as vessels of honor,
kama chombo cha heshima,
vessels that have gone through the process,
chombo ambacho kimepitia mchakato.
and the master will come anytime
Wakati Bwana atakapokuja kuwanyakua, kuwaondoa, kwa sababu nyakuo tayari uko ndani yako.
to rapture them away, because the rapture is already in you. And the prophet says, the day you realize who you are, the rapture will go.
Na nabii anasema ndipo natambua wewe ni nani, unyakuo utatokea.
Oh, hallelujah.
Haleluya, amina.
Amen. Two will be in a garden, and one will have realized who is in the economy of God.
Wawili watakuwa bustanini, mmoja atatambua yeye ni nani katika uchumi wa
When the raptures come, he will go.
unyakuo utakapokuja, yeye atakwenda.
And the prophet tells us, if you are in the course of building a house,
Na nabii anatuambia kama upo katika hatua ya kujenga jengo, endelea kujenga nyumba yako.
continue building your house. Even if he was coming tomorrow, even if you are in the course of planting potatoes,
Kama anakuja kesho, akikukuta katika suala la kupanda viazi, endelea kupanda viazi vyako.
continue planting your potatoes. Oh, hallelujah.
Haleluya!
You being ready is God himself who has put you back on the potter's wheel.
Wewe uwe tayari. Ni Mungu mwenyewe aliyokurudisha katika gurudumu la mfinyanzi, na anasema ndani yako kuna gurudumu la Mungu la kufanya mapenzi ya kumridhisha yeye.
And he says, in you is God's will and to do of his good pleasure. Whether you are at your place of work, either you are at your place of work,
Vyombo vyote
as long as they remained in the maker's hand,
maadamu vinadumu katika mkono wa Muumba, amina,
amen, could be turned into vessels of honor.
vyaweza kugeuza kuwa vyombo vya heshima.
And for this cause, we just need to stay in Christ.
Na kwa sababu hii tunataka kudumu kwa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
And this means the words of that colored sister. This means the words of that colored sister.
Na maneno haya ya yule dada mweusi,
That there is one thing I want to say.
kuna jambo moja nataka kusema.
I ain't what I want to be.
Mimi sicho kile ninachotaka kuwa,
And I ain't what I want to be.
na sipo vile ninavyotaka kuwa.
But there is one thing I do know.
Kuna jambo moja ninajua,
I ain't what I used to be.
sipo vile nilivyokuwa.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Over and over.
Tena na tena
He's running the wheel
anazungusha gurudumu
to get the vessel of honor out of me.
ili atengeneze vyombo vya heshima toka kwako.
She knew that she was a work on the wheels.
Alijua alikuwa ni kazi katika gurudumu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
So I take you to 2 Timothy.
Nawapeleka katika Timotheo wa pili. Basi katika nyumba kubwa, haleluya,
Hallelujah. We are the house of the Lord. We are the house of the Lord.
sisi ni nyumba ya Bwana,
And in a great house, there are not only vessels of gold and of silver,
na katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu,
but also of wood
bali na vya miti na vya udongo.
and of earth, and some to honor
Vingine vina heshima
and some to dishonor.
na vingine havina heshima.
But as long as they are in the house,
Maadamu wapo ndani ya nyumba,
they are a work in the process.
wapo kwenye mchakato.
Hallelujah.
Haleluya.
Brother, when he calls you back on the wheel, say, thank you, Lord, for bringing me back on the wheel.
Ndugu, anapokurudisha kwenye gurudumu, sema asante Bwana kwa kunirudisha kwenye gurudumu.
Amen.
Amina.
And then Paul says, if a man therefore pack himself from these,
Ndipo Paulo anasema, lakini zikimbieni tamaa za ujanani.
amen, if he agrees,
Amina. Kama umekubali
if he commits himself to the process of self-sanctification
akijitoa mwenyewe katika mchakato kujitakasa
by obedience to the word, he shall come forth as a vessel of honor,
kwa kulitii neno, atatokea kama chombo cha heshima aliyetakaswa
sanctified and meet for the master's use,
na akiwa tayari kwa kutumiwa na Bwana
and prepared unto every good work.
na ameandaliwa kwa kila kazi njema.
Oh, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So what is a vessel of honor?
Chombo cha heshima ni nini?
A vessel of honor is a vessel that is sanctified.
Chombo cha heshima ni chombo kilichotakaswa.
And what is sanctification?
Na utakaso ni nini?
But staying in the word.
Kwa kudumu na neno.
Sanctification tick to stay under the process of sanctification,
Utakaso imetupasa tuwache tudumu katika mchakato wa utakaso,
to live on those tapes, to live in the spoken word books.
tuishi kwenye hizo kanda, tuishi kwenye vitabu vya neno lililonenwa.
Are you together with me?
Kwa pamoja nami, amina.
Amen. To say amen to the word.
Kusema amina kwenye neno.
Oh, when the word comes to Feet.
Huwezi kuosha miguu yangu.
Jesus says, if I don't wash your feet, you have no part in me.
Yesu alisema kama sioshi miguu yako huna sehemu ndani yangu.
And then Peter says, oh, now, not only my feet, but my head and the entire body.
Ndipo Petro alisema sasa sio miguu yangu tu, hata kichwa changu na mwili mzima.
Jesus says, not that way.
Yesu alisema haipo namna hiyo, yeye aliyeoshwa ni msafi
He that is washed is clean, except for his feet.
isipokuwa ni miguu yake, kwa kuwa miguu inatembea na inarudi, inaingia na inatoka, na wakachukua, inabeba vumbi nyingi, na akasema ninyi ni wasafi,
Because the feet, they walk out and come back in. They walk in and walk back out. And they pick a lot of dirt. And he says, you are clean, but the washing of your feet
lakini kuosha miguu yenu
is the process of putting you back
ni mchakato wa kuwarudisha katika gurudumu la mfinyanzi katika maisha ya kila siku.
on the potter's wheel on a daily basis.
Mbalimbali
There were water jars,
kulikuwa na vyungu vya maji, kulikuwa na mabakuli,
there were bowls, there were vials.
vyupa,
Then there was a cruse. Ndio wewe Mswahili, sio mimi. Then there was cups and pitchers.
kulikuwa na vikombe
Pitcher, something to.
na vitu vya kubebea, vya kuchotea.
So, and these were referred to in the Old Testament
Na vitu hivi vyote vilirejewa katika Agano la Kale
as earthen vessels.
kama vyombo vya kale.
In 2 Samuel chapter 17, verse 28,
Katika Samueli wa pili sura ya 17 mstari wa 28, liandike hilo,
just note it down, he speaks about earthen pitchers, earthen vessels.
anazungumza juu ya vyombo vya kupakia,
In earthen pitchers, he speaks about earthen pitchers.
hivyo vyombo vya kale
In Lamentation 4, verse 2.
katika kitabu cha Maombolezo sura ya 4 mstari wa 2
Then he speaks about earthen bottles
anazungumzia juu ya vyupa vya hapa duniani
in Jeremiah 19, verse 1.
katika Yeremia 19 mstari wa kwanza.
And when Paul brings us into this image,
Na Paulo anapotuleta katika picha hii,
and he speaks about us as earthen vessels,
anapozungumza juu ya sisi kuwa vyombo,
he picks the scripture, 2 Corinthians chapter 4
anachukua andiko Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 7, anasema
and verse 7. He says, but we have this treasure.
lakini tuna hii hazina.
Now, what treasure is that we have?
Hazina hii tulionayo ni ipi?
And he says it is in earthen vessels,
Na anasema na hivi vyombo vya thamani
that the excellence of the power
ambavyo ukuu wa nguvu
may be of God and not of us.
uwe wa Mungu na sio wa kwetu.
Are you together with me?
Mko pamoja nami?
So we want to take time a little bit tuchunguze all these vessels.
Nataka tuchukue muda kidogo that we search hivi vyombo vyote, tuchunguze vyombo vyote.
Now, these pots,
Hivi chungu
they were designed to meet the purpose.
vilitengenezwa ili kutimiza kusudi,
Just like a God has designed every one of us
kama ambavyo Mungu amemuumba kila Paulo anapozungumza anasema Kristo ambaye ni uhai wetu, ndani yako kuna hazina, na hiyo hazina ni Kristo ndani yako, tumaini la utukufu.
he says Christ, who is our life. So in you there is a treasure, and that treasure is Christ in you, the hope of glory. It pleased God to bless that treasure, a divine treasure, in an earthen vessel.
Hiyo inamridhisha Mungu kubariki hazina hiyo, na hazina ya kimbinguni ni chombo cha zamani, chombo cha thamani.
And Paul said, in me is God's will and to do of his good pleasure.
Paulo anasema ndani yangu kuna mapenzi ya Mungu kutenda matendo ya kumpendeza yeye.
Are you together with me?
Mko pamoja nasi?
It's not me who desire, but God in me to will and to do of his good pleasure.
Sio mimi nayetaka, lakini Mungu ndani yangu yeye anaamua na kutenda mapenzi yake.
So when God was making the ark by Moses, I mean by Noah, are you together with me?
Wakati Mungu alipokuwa anatengeneza safina kwa wakati wa Nuhu, mpo pamoja nami,
He made it by gopher wood.
alitengeneza kwa mvinje,
And this gopher wood was a wood that has pores in it.
na huu mti wa mvinje ulikuwa ni mti ambao una sehemu, una uwazi ndani yake.
And if it's put on the water,
Ukiwekwa kwenye maji,
the pores would take in the water.
ule mti utanyonya maji.
But he would take the pine,
Lakini angechukua mpaini
which was very hard tree, and touch on it,
ambao ulikuwa ni mti mgumu na kuweka juu yake
that the pine may release the tar.
ili ule mpaini uweze kutoa utomvu.
Amen.
Amen.
And then the tar would pitch that gopher wood
Ndipo ule utomvu utashikamanisha ule mvinje kwa upande wa ndani na upande wa nje.
on the inside and the outside. So we thank God that on Calvary stood the hard pine wood,
Tunamshukuru Mungu kwamba pale Kalvari kulikuwa na mpaini mgumu
which was pierced, and the glue came out,
ambao ulichomwa na kukatokea maji,
which takes care,
ambao kulitokea damu iliyosafisha.
amen, all the pores on there. It takes care of the pores
Anashughulikia yote, upande wa ndani na upande wa nje, upande wa ndani na upande wa nje.
on the inside and on the outside. On the inside and the outside. So the token which we receive shows on the inside and the outside.
Hivyo ishara tuliyoipokea inaonekana upande wa ndani na upande wa nje,
It completely seals away.
inatutia muhuri kabisa.
Oh, hallelujah.
Oh, haleluya!
Do you love him?
Je, mnampenda?
It completely seals away.
Anakutia muhuri kabisa
That when you get on the tides of time,
hata utakapopita katika mawimbi ya nyakati.
amen, like the vessel of Noah,
Amina. Kama kile chombo cha Nuhu,
you are going to survive the time.
utakwenda kuhimili mawimbi.
Oh, hallelujah. Why?
Kwa nini?
Because the life of the pine has put a tar on you on the inside and the outside, so that you may say like a Paul, no longer I, but Christ that lives in me.
Kwa sababu uhai wa mpaini umeweka utomvu juu yako, upande wa ndani na upande wa nje, ili useme kama Paulo, sio mimi tena, lakini Kristo aishiye ndani yangu.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Brother, on your own, you can do nothing.
Ndugu, we mwenyewe huwezi kufanya chochote, huwezi kufanya chochote kwa nguvu zako, huwezi kufanya chochote.
You can do nothing. On your own, you cannot do nothing. But we thank God who takes care of all your failures, of all your weaknesses.
Tunamshukuru Mungu anayeshughulikia kushindwa kwako kote, madhaifu yako yote.
Hallelujah.
Haleluya.
Because as brothers say, we are neighbors to Sodom.
Kwa sababu ndugu alisema
We are neighbors to Sodom.
sisi tumekaribia Sodoma.
Amen.
Amen.
And Sodom wants to expose some of his influence.
Na Sodoma itataka itupatie ushawishi wake, lakini tunamshukuru Mungu
But we thank God for the sealing of the pine.
kwa kutiwa muhuri kwa ule mpaini.
Amen.
Haleluya.
So we are talking about earthen vessels.
Tumechukuliwa tuwe vyombo vya thamani,
The greatest example of an earthen vessel
na mfano mkubwa sana wa hivi vyombo vya thamani ambao tumeusikia
that we ever had is God in Christ, in Jesus.
ni Mungu ndani ya Kristo.
Amen.
Amen.
Jesus himself was an earthen vessel like you.
Yesu mwenyewe alikuwa ni chombo cha thamani kama wewe.
His body was purely 16 organic elements.
Mwili wake ulikuwa na elementi 16.
He had
Utoshelezwe, ulishwe kwa chakula
If he didn't feed it,
ambao alipaswa ulishe.
his body could not survive.
Kama singeulisha mwili usingedumu.
He was not a theophany, a man on earth, and he was not a theophany on earth
Haikuwa ni theofania. Aliumbwa kwa duniani, haikuwa theofania duniani
like Adam was in Genesis 1.
kama Adamu alivyokuwa Mwanzo 1.
He was an earthen vessel.
Yeye alikuwa ni chombo cha thamani.
That's where God chooses hide his honor.
Hapo ndipo Mungu alichagua kujificha, kuficha heshima yake.
So you and me, we are vessels of honor.
Wewe na mimi ni vyombo vya heshima.
You may not feel it.
Unaweza usijisikie, unaweza usielewe,
You may not understand it. These sensations may not declare it.
hizi hisia hizi zinaweza zisitangaze, lakini sisi tu vyombo vya heshima.
But we are vessels of honor. And in these vessels, we experience the demonstration of God
Na ndani ya vyombo hivi tunaona madhihirisho ya Mungu katika njia mbalimbali.
in many different ways. Like 1 Corinthians chapter 12, he says, and God has set some in the church,
Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 12 anasema Mungu ameweka wengine kanisani, mitume, wa pili manabii, tatu walimu.
apostles, secondary prophets, thirdly teachers, after that miracles, then gifts of healings, helps, governments, diversities of tongues,
Baada ya hawa matendo ya miujiza, ndipo vipawa vya uponyaji, masaidiano, utawala, tofauti za lugha.
are back on the potter's wheel.
Anasema nitarudisha katika gurudumu la mfinyanzi
I'm going to work on you until I get what I want of you.
na kwenda kukutendea kazi mpaka nitakapopata ninachokitaka kwako.
Somebody came to Brother Branham.
Haleluya.
When David did something wrong, God asked him, what would you want me to do?
Daudi alipofanya kosa, Mungu alimuuliza, ungetaka nifanye nini?
To allow your enemies bring a pledge.
Niruhusu maadui zako wapige vito?
David, who understood, he said, let me fall in the hands of my God.
Daudi aliyeelewa alisema, hebu nianguke katika mikono ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The pot. Amen.
Amina.
In the potter's hand.
Katika mikono ya mfinyanzi, akikuweka kwenye gurudumu, akikupatia neema
When he puts you on the wheel, he will give you the grace to come through the other end.
uende mpaka mwisho mwingine ambapo utaimba utukufu.
When you are singing glory, hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Nguvu ya kimbinguni, ushawishi wa kimbinguni uliokuwa nao mwanzoni,
Influence you had before sometimes tends to shed away because of the trials we go through.
wakati mwingine unakaa pembeni kwa sababu ya mapitio unayopitia.
We are not children of time.
Sio watoto wa muda.
And Father, you